Napenda kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo umelionyesha kwa dhati kabisa kushiriki katika tukio hili. Nawahakikishia sisi wanufaika wa mikopo hii tutakwenda kuyaishi maneno mlioyaasa. Hatutakuwa chanzo cha kusababisha serikali waonekane wana vijana wahuni kama ambavyo vijana wamekuwa wakitamka kwa maneno yao kwamba vijana wa Tanzania sio waaminifu. Tunakwenda kuishuhudia wilaya ya Bunda ikiaminika katika maeneo mbalimbali kwamba vijana wa Bunda ni waaminifu. Mheshimiwa diwani wangu wa Nyasura, umeuliza unao vijana wangapi, tukasema tupo wawili. Na kuhakikishia na mimi ni kijana wako, nitakuwa wa kwanza katika mkopo huu kukuambia nimemaliza, nami nishiriki kupata zawadi niliyoiona. Niwaambie vijana mliokopa bajaji hizi, maneno haya tuyatumie kama misaafu. Kunapokucha asubuhi, tambua bajaji hii ni mali ya watu, wewe umepewa dhamana ya kuilinda na kutafuta riziki. Msituangushe tukawa tatizo. Asanteni sana kwa maneno hayo, naomba ewe chachu kwenu.
Tutaomba tu muandike barua, mweke akaunti, alafu sisi tutaweza kuwachangeni hiyo milioni 1. Jambo la mwisho, kwa sababu ya muda, naomba niwasihi na kuwakumbusheni kutafuta fursa za aina nyingine. Bajaji ni jambo moja, jambo jema, lakini lazima tuwe na mentality pana zaidi. Fursa ziko nyingi, sijajua katiba yenu kama ina limitation, sijajua katiba kama inawabana, lakini katiba sio Kurani, katiba sio Biblia. Kama inawabana mnaweza mkakaa mkafanyaje, mkarekebisha ili muweze kuongeza nini, wigo wa kutafuta fursa zingine za kiuchumi. Mazingira yakiwezekana yakawa mazuri, ufugaji, mazingira yakawa mazuri, utafutaji wa viwanja. Tutafurahi siku moja tusikie BCRO wana nyumba yao pale Balili wanapangisha. Yote hayo yanawezekana kwa kuanza na hivi tulivyoanza, kwa sababu hii ndio inaingiza fedha nini? Fedha kila siku.